Zungumza mengi na mashabiki ambao wenyewe walikuwa nje ya uwanja wakiingia kwenye baadhi ya mageti kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa sasa hivi tupo ndani ya uwanja sasa, mara baada ya mashabiki kutoka nje wanaingia ndani, ni wengi kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu, lakini hawa ni baadhi ya wale ambao wenyewe tayari wameshaingia hapa ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yako?
Naitwa Mustafa kutokea maeneo ya Sinza. Ya, nimekuja kwa Simba Days. Inahisi ni Simba Day yangu ya 5.
Simba Day yako ya 5.
Yeah.
Unamzuka kiasi gani?
Sana, yani naona kama unanichelewesha yani.
Kama nakuchelewesha. Mwanangu, mambo asiwe mengi. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Tukutane ndani hapo mwanangu. Mama, habari?
Salama.
Mzima.
Nashukuru alhamdulillah.
Tuambie, ikifika Simba Day kama hivi unakumbuka nini huko miaka ya nyuma?
Nakumbuka mbali sana.
Kama
hivi yani tangu kipindi hicho nishai kuanguka mimi pale klabu na mimba ya miezi 9.
Kwa ajili ya Simba yako
Kwa Simba, kwa ajili ya Simba yangu.
Leo unakuja kuishuhudia.
Leo nimekuja kuishuhudia tena ninaumwa, lakini nikasema hivyo hivyo.
Ukaione Simba yako.
Nikaione Simba yangu. Ubaya ubaya yani babu kubwa.
ubwela. Mamangu, Na hongera.
Asante sana.
Pole kwa kuuma mama.
Nashukuru alhamdulillah.
Sasa nikuhakikishie utaondoka ukiwa umepona.
Sana, najua nitapata nguvu humu humu.
Kwa hizo raha za humu ndani Kila la heri mamangu.
Za humu ndani. Alhamdulillah. Asante sana.
Haya, sawa. Unasema nini? Sogea hapa tumalize. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Anguluko.
Leo nini?
Leo ni Simba Day.
Mambo nini?
Mambo moto.
Acha bwana.
Ubaya ubwela.
Ubwela. Bwana, nguvu moja.
Asante.
Kila la heri mwanangu.
Asante sana.
Dada yangu, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Huyu ni kijana wako eh?
Ndio.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Umi Hassan Dalali.
Dalali wa Simba.
Ndio huyo huyo, na hii ndio familia yake.
Field Marshal.
Ndio huyo huyo.
Handsome boy.
Kabisa kabisa.
Kumbe ndio maana wewe ni ka beautiful kwa sababu kametoka kwa handsome boy.
Kabisa kabisa.
Hongera dada.
Asante.
Kwa hiyo ndio familia ya Mzee Dalali.
Ndio.
Hivi unajua Mzee Dalali ni miongoni mwa waanzilishi wa Simba Day.
Ndio kabisa, tunaelewa hiyo, ndio maana tuko hapa.
Ndio maana mko hapa.
Tumekuja Costa nzima, familia, ukoo wote tuko hapa.
Ya Mzee Dalali.
Mpaka wa Ulaya wamefika.
Haya, nini ambacho unatamani kukiona leo hii?
Mimi natamani nione wachezaji wetu au ma MVP hao wapo.
Waone ndani.
Yeah.
Jiandaa kwa burudani.
Sana. Hiyo najua hatukoseagi.
Uta enjoy.
Nda enjoy.
Kila la heri dadangu, usiondoke.
Asante, haya.
Mwanangu, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa vizuri, simama hapa. Wewe una vitu vizuri. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Edi bwana.
Edi bwana, umetokea wapi kaka?
Mimi natokea Uswizi.
Uswizi.
Aha.
Kwa ajili ya Simba Day.
Kwa ajili ya Simba Day.
Umekuja peke yako au umekuja na
Nimekuja na familia na mtoto wangu kwa sababu miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwepo kwenye Simba Day, kwa hiyo mtoto akasema Simba Day inayofuata tuende, lakini ikaja mambo ya corona tukashindwa kusafiri.
Hebu mbebe kwanza watu wamuone vizuri.
Kwa sasa hivi
Mshike kwa hivi kidogo. Haya, anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Patanisha bwana.
Patanisha.
Aha.
Kwa nini Patanisha kaka?
Si kwamba wakakuunganisha mambo.
Acha bwana.
Aha.
Haya, turudi leo. Simba najua huyu.
Sijue vipi sasa.
Muulize maswali ya anaongea lugha ya Kiingereza anaongea?
Kiingereza ongea, anaongea Kijerumani. Kiswizi, Kijerumani, Kijerumani cha Kiswizi.
Kijerumani cha Kiswizi.
Aha.
Komashate? Muulize, msalimie, msalimie.
Wie geht es dir?
Wie geht es dir?
Anakuuliza unajisikiaje?
Mnajisikiaje? Mwambie wasalimie wana Simba.
Aha. Kannst du da Hoi sagen, alle Simba Fans?
Hello!
Muulize amejiandaje kuenjoy?
Aha, wie hast du dich vorbereitet, um Spaß zu haben?
I don't know.
Hajui, sawa, hapo nimeelewa, afahamu. Nini ambacho kinamvutia anaposikia swala la Simba?
Was gefällt dir am besten am Simba?
Football.
Aha, mpira, aha, unamvutia.
Mpira unamvutia. Kuna wachezaji labda wa Simba unawafahamu?
Ataweza kwa hata kidogo kama amezidiwa hapa ataweza kuongea.
Hawezi kuongea. Kitu gani zaidi anakifahamu cha Simba?
Labda nyimbo moja. Tambeni tambeni hatundamani.
Ya Tundamani?
Aha.
Hebu tupe, mwambie atuimbie.
Unaweza kupiga moja, kannst du mal tambeni tambeni.
No.
Let's try.
Anaogopa bwana.
Try.
No.
Muulize lakini amefurahi?
Aber bist du happy da bist?
Yeah.
Aha.
Basi muulize kitu, yani aongee hata sentensi mbili kwa kiru hicho language yake.
Okay. Kannst du etwas auf Deutsch sagen?
Ich bin sehr fröhlich, dass ich hier bin und Simba Day schauen kann.
Aha. Okay.
Anasemaje?
Amesema ana furaha sana kuwepo hapa na Simba Day ni siku yake yani.
Siku yake.
Aha.
Basi mwambie aseme ubaya ubwela.
Sema Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Moja.
Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Na huyu mtoto madini aliyokuwa nayo. Repeat again, Simba.
Nguvu moja.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Nguvu moja.
Say ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya uwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya uwela.
Ah, say.
Ubaya uwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya.
Bwana, huyu ni mmoja ya mtoto ambaye ametoka kwenye familia ya Field Marshal Hassan Dalali, mmoja ya viongozi wa Simba Sports Club ambao wameweka alama kubwa. Yuko na wazazi wake hapa pamoja na familia yake. Huyu ni baba yake mzazi ambaye wametoka Sweden kwa ajili ya kuja kushuhudia, kutoka Uswizi, si ndio? Kwa ajili ya kuja kushuhudia Simba Day, na huyu ni mtoto wake. Amezungumza lugha ambayo ya Kijerumani ambayo ndani yake imechanganyika na Kiswizi. Baba yake ametafsiria, lakini ametamka baadhi ya maneno mazuri ya Simba ikiwemo nguvu moja, neno lenyewe Simba, lakini neno maarufu kwa sasa nchini, ubaya ubwela. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje, kutoka hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Leo ni ubaya ubwela.
Ubaya uwela.
Okay, all the best.